Okay, rapa kutokea nchini Marekani, lakini ni mtu ambaye alifanya hip hop kuonekana bora sana, especially kwa watoto wa kike. Namzungumzia Nicki Minaj ambaye watu walimpa kama queen of hip hop ama queen wa rap duniani kwa ujumla. Mwezi huu bwana umekuwa ni moja kati ya mwezi ambao mambo mengi sana yamekuwa yakimwandama. Tukikumbuka alikuwa na beef pamoja na Cardi B na alipoteza wafuasi milioni 1 kutokana na beef hilo. Lakini pia kuna kesi ambayo ilikuwa ikimwandama mume wake mahakamani ambayo inapelekea kwa tetesi za mashabiki kwamba jumba la Nicki Minaj la kifahari linatarajiwa kuuzwa ili waweze kulipa fidia kutokana na kesi ambayo inamwandama mumewe huko mahakamani. So siku ya usiku wa kuamkia leo Nicki Minaj pia kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika jambo ambalo limewashangaza mashabiki wengi sana na kuonekana kama amechoka kutokana na vitu ambavyo vinamwandama kipindi hiki. Nicki Minaj ametangaza kuachana na masuala mazima ya muziki kupitia ukurasa wake wa Twitter, na katika kutangaza huko ameandika hivi: sasa sitotoa album tena, hakuna muziki tena, natumaini sasa mmefurahi SC, kwa heri Barbies. Barbies hawa ni mashabiki zake. Tunafahamu watoto wa kike wengi wamekuwa wakijiita Barbies, amebabi, amebabi kutokana na Nicki Minaj. Barbies wamekuwa ni mashabiki wa Nicki. So na EHC mashabiki wameitem kama Jay-Z. Tunafahamu Jay-Z pamoja na Nicki Minaj way back walikuwa na mahusiano, lakini pia walikuwa wakishirikiana katika masuala mazima ya kibiashara. So kuandika kwamba natumai utakuwa umefurahi SC, mashabiki wametem kwamba Nicki Minaj anamaanisha kwamba Jay-Z, kutokana na Jay-Z alivyokuwa na ushawishi mkubwa katika upande wa muziki, lakini pia ni mwanabiashara mkubwa katika upande wa muziki. So watu wametem kwamba huenda fitina za Jay-Z ndo zinamfanya mpaka Nicki Minaj kufikia hatua ya kuachana na masuala mazima ya kimuziki, na kuna baadhi ya mashabiki ambao wamemtetea sana kupitia kurasa mbalimbali, especially huko Marekani, kwamba mwezi huu umekuwa ni mwezi ambao watu wanamwandama sana Nicki Minaj mpaka kupelekea kutoa uamuzi wa namna hiyo. So hii ni Galaxi Media, mimi hapa naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.